Ninakumbuka nikiwa kwenye semina, nalisemaga hili kila wakati, nikiwa kwenye semina kanisa moja Mbeya pale, kuna dada mmoja alikuwa hajaolewa, miaka nenda rudi, anaimba kwaya, wamemkatia tamaa. Kumbe Mungu ametupeleka Waebrania kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ninaambia Mungu, inawezekana mchana wa leo ameleta kwa ajili ya mtu mmoja tu hapa. Baada ya maandiko haya, baada ya neno hili, ninaona hatima yako ikibadilika kwa jina la Yesu. Ninaona uzao wako ukiwa juu kwa jina la Yesu. Ninaona elimu yako ikikupa matokeo kwa jina la Yesu. Ninaona mambo yako yakianza kwenda. Sema amen, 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 amen. Mungu akatupeleka, Mungu ametufikisha pale. Wakati huo tumetoka tuna maumivu, tumetoka tumejeruhiwa, yaani mioyo yetu inavuja damu, lakini Mungu akatupeleka kwenye huduma sehemu, ametupeleka kule, nikamkuta yule dada. Mimi simfahamu, sijawahi ongea naye, wala hata sijui historia yake. Nikiwa madhabahuni nimesimama kama hivi, Mungu akaniambia mwite yule dada. Nikiwa madhabahuni kama hivi, nikamuita. Kaambia Mungu ananiambia mko mapacha. Akasema yes. Nikasema na Mungu ananiambia wewe uko peke yako, ni wa kike peke yako kwenye nyumba yenu. Wengine wote ni mapacha, wengine wote ni wa kiume, ila wewe na ndugu yako ni pacha. Baada ya hapo amezaliwa wa kiume. Akasema ni kweli. Simjui, yani jui. Nikamwambia kuna issue ipo kwa juu yako. Wakati umezaliwa walitamkia kitovu chako, na ndio maana mpaka leo issue ya kuolewa wewe imekuwa shida. Akasema ni kweli mtumishi wa Mungu, issue ya kutamkiwa sijui, ila mimi issue ya kuolewa, yaani kuna ile umeomba ombi la kwanza, nataka 6 pack, zikaanza kushuka, zikaja 5 pack, 4 pack, 3 pack, basi na 2 pack. Kutoka 2 pack unakuta 1 pack. Baadaye unaanza kusema Mungu yoyote, mimi ni mtumishi wako sana, yatazame, tazama teso la mjeuri wako. Yaani kwenye 4 pack, 6 pack huko umehama, sasa hivi ni Bwana funika aibu yangu. Nikamwambia Mungu ananiambia mwaka huu hauishi, unaolewa. Kuna waliobeza wakasema hujui huyo ni konki. Serengeti wote wanaenda, yeye anabaki. Ni konki huyo huyo. Mtumishi ametabiriwa sana. Ninasema hivi, hata kama umetabiriwa, ninalo neno la Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hata kama wamekwambia, ninalo neno la Bwana, utavuka hapo ulipo kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Utavuka kwa ushindi. Haijalishi ni wangapi wamekwambia, mimi ninalo neno la Bwana, sio neno langu, ninalo neno la Bwana. Utavuka kwa ushindi katika jina la Yesu. Utaenda ng'ambo yako kwa Bwana ukikufunika katika jina la Yesu. Nikamaliza, ilikuwa mwezi wa sita, lakini nakumbuka baada ya kutoka, tulivyomaliza tukaondoka. Tumeondoka mwezi wa saba, kwanza ikaanza kupita miezi, ikaanza kuhesabika. Kuna wale wanasema tunasemaga wana miemko. Kuna miemko. Siko kwa ajili ya miemko, niko kwa ajili ya Yesu hapa. Mwezi ukaanza kwenda. Kwa bahati mbaya au nzuri, kuna binti moja akatokea pale kanisani, akaja nyumbani, akaja kutufanyia kazi pale nyumbani. Akawa anaongea, sio alikuwa anaongea ni nani? Ni wewe? Yes. Akawa anaongea na huyu. Huyu akawa anamwambia hey, hey, hey. Mwezi wa ngapi huu? Ilikuwa mwezi wa ngapi wakati anaongea? Ilikuwa mwezi wa yes, mwezi wa ngapi huu? Tulisema yule ni konki.
Mungu ni Mungu wa dakika, wakati mwingine za mwisho. Usikate tamaa, hilo jambo lako. Kuna pointi inakuja, kuna pointi inakuja, watashangaa. Ghafla miezi imeenda, sijui ilikuwa ni mwezi wa 8, sijui wa 9. Ghafla barua ikaenda kwa mchungaji wake. Barua ilipoenda kwa mchungaji, anakuta kijana kutoka ng'ambo ya Wakalidayo huko, ng'ambo ya mto Yordani huko, kuna kijana ameona maji kwenye kisima cha Yakobo hapa. Barua ikaenda mchungaji, na mchungaji naye alishtuka. Ni yeye huyu naye msoma au? Unajua kuna vitu ili aitwe Mungu lazima vishangaze. Kuna mtu ananielewa hapa? Hawezi kuitwa Mungu kama atafanya kitu ambacho hata akili yako ilikuwa inaweza kufanya. Ikaenda barua. Kwenda barua, ukatangazwa uchumba mwezi wa 11. Mwezi wa 11 sio 10, tarehe 28 mwezi wa 11. Sema ehe, send off. Mwaka umeisha bado? Ano, tarehe 28 mwezi wa 12 send off. 28 imefanyika send off. Tarehe 30, yaani Mungu anataka kukuambia kwamba mimi Mungu huwa sikosei. Nataka nimalizie kabla mwaka haujaisha ndipo aolewe. Mwaka unapoanza nipigie neno kwamba mwaka ukuisha, ameolewa, ameingia mwaka mpya tu kwenye ndoa. Tarehe 31, dada wa watu, na kupokea wewe fulani uwe mume wangu kunioa katika shida na raha, nitakupenda na kukutunza mpaka siku kifo kitakapo tutenganisha. Baada ya pale, kanisa lile lilijua tulimleta Mungu. Baada ya pale, kanisa lile walikuwa wanasema aje yule yule. Hapo watu hawajuagi kwamba kuna neema wakati ule, kama hamkuipokea aliyeipokea nimeenda naye. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine niwaambie kitu kimoja. Kuna vitu vingine wakati mwingine tukiwa tunaongea hapa, ndi Mungu anasema ukinifuata wakati mwingine kesho inaweza kisiwe cha Mungu kikawa changu. Kuna mtu naongea naye hapa. Sasa wale watu wakasemaje? Wakasema hivi. Mara ya pili tena wakasema hamna, aje yule mtumishi yule. Na nakumbuka wakati tumetoka kuna miujiza mingi Mungu aliifanya, si ndivyo? Kuna wengine walikuwa wameumwa miaka ya kutosha, Mungu akaonyesha ukuu wake, Mungu akajitukuza pale. Sasa mara ya pili tena, unajua kuna ile Yesu aliwalisha mikate, si ndivyo? Kesho wadau wakasikia. Jana watu walipiga, tukasomba na mengine. Wakauliza yuko wapi? Leo yuko wapi? Wakasema leo yuko makutano, wakajisoma. Sasa na Yesu siku hiyo akawapiga tu bongo, hakuwapa mikate. Kuna siku ya mikate, kuna siku. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Narudia, leo ni siku yako katika jina la Yesu. Narudia, leo ni siku yako katika jina la Yesu. Narudia, leo ni siku yako katika jina la Yesu. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Leo ni siku ya muujiza wako katika jina la Yesu. Leo ni siku yako ya kupewa majibu yako. Sema amen katika jina la Yesu. Leo, leo, sema leo, sema leo. Sema leo ni siku yako katika jina la Yesu. Alafu pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Mungu akamtendea katika dakika za mwisho. Inawezekana alikuwa amekata tamaa kabisa, ameomba maombi mengi kama wewe ulivyoomba, lakini mwisho wa siku Mungu aliisubiri saa yake ya kutenda. Saa yako ni leo katika jina la Yesu. Narudia, saa yako ni leo katika jina la Yesu. Hautaisha mwaka huu kabla hujapata hiyo kazi katika jina la Yesu. Hautaisha mwaka huu kabla hujapata huo mtaji katika jina la Yesu. Haitaisha mwaka huu kabla hizo hatua za ndoa za harusi yako hazijaanza kwa jina la Yesu.
Siku ya kwanza ya mwezi wa 12. Ninarudia, ninatamka kwa mtu mmoja, haitaisha mwaka huu kabla Mungu hajatatua jambo lako. Hautaisha mwaka huu kabla Mungu hajatokeza muujiza. Hautaisha mwaka huu kabla hujauona wema wa Mungu. Wewe hautaisha. Ninarudia, hautaisha. Ninarudia, hautaisha. Huu mwaka hautaisha. Leo ni tarehe 1 mpaka tarehe 31. Ninaona kicheko kwenye familia yako, ninaona furaha kwenye maisha yako, ninaona neema kubwa imeshuka katika jina la Yesu. Kama unapita hela, sema pokea katika jina la Yesu. Na amenituma nikwambie, muda wake ni huu kwa jina la Yesu. Ulivyotuzunguka miezi 11 inatosha. Ni miezi ya Mungu kukutokezea msaada kwa jina la Yesu. Lakini nachotaka kukwambia, ukimwomba Mungu usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anashughulika na jambo lako. Mungu anashughulika. Kwani wewe si unakumbuka nikwambia siku ile nilikuuliza? Nikasema unataka upate shilingi ngapi? Simama sasa.
Unataka upate shilingi ngapi?
Nilimwambia siku ya Jumatatu.
Lakini Mungu alinisaidia, nilipata zaidi ya ile hela ulioniambia.
Issue tu wewe na kazi ya kufanya, Mungu atakubariki tu. Unajua kuna watu wanategemea ile maana iliyokuwa inaanguka kuku wale waanguke. No. Sasa hivi Mungu amesema atabariki kazi za. Kwa hiyo issue ni wewe kuwa na kazi. Alafu Waebrania tunamuomba Mungu, alafu Mungu anakupa spidi. Kuna mtu ananielewa hapa? Yule nilimwambia siku ile utauza sema, nikamwambia 300,000. Nilisema 300,000. Akapiga zaidi. Kuna mtu nimuombee hapa. Kuna mtu anahisi kukata tamaa, niinue imani yake hapa. Nampenda Yesu.